Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Hivyo ndoa inabidi masikilizano. Ndoa masikilizano na ndoa kauli. Ukiwa kauli nzuri na mumeo, basi ndoa hutoiona chungu. Ukiwa unabishana na mumeo, basi ndoa pia utaiona chungu. Kwa sababu gani? Ukishachagua kwamba mimi niwe katika ndoa sasa hivi, baadhi ya mambo utakuwa unaacha. Hata kama ukikatazwa na mumeo, bwana hiki acha, utamkubalia niache, kwa sababu ushajijua niko katika section ipi. Lakini kama ulikopo umeingia kwenye ndoa kwa kujaribu kwamba nikaangalie inakuwaje, tamu au chungu, ndio inapokuwa hivyo. Lazima ubishane na mumeo, akisema kwamba hichi we utaki, ukishapewa talaka, ndoa chungu, ndo wanawakatisha wanawake wengine tamaa kwamba mimi sitaki kuolewa bwana, nimesikia ndoa chungu. Lakini hapana, usiingie. Ndoa iko hivyo, ndoa masikilizano, watu wasikilizane, na ndoa iko katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, na Mungu ana makusudio yake kuweka mwanamke na mwanaume ili mradi waendeshe familia.
Bi Hadija, unaonekana una hekima sana. Hekima hii labda umejifunzia wapi ama tu iko kwa wazazi?
Hekima hii kutokana na wazazi wangu walivyonilea, alafu kisha na madrasa kidogo nimesoma na hofu ya Mungu, alafu kisha na mume wangu. Manake mimi sikuolewa na kijana, mimi mume wangu kidogo amenizidi umri. Hata mimi nikiwa nimepanic, yeye ananishusha. Ndivyo hivyo nilivyotaka. Sikutaka kuolewa na kijana kuondoa misongamano, kwa sababu tungebishana, mwisho wa siku nisingefika hapa nilipo. Ndivyo. Na fly tu, sijawahi kujuta. Niliacha kazi kwa ajili ya mume wangu. Kwanza alikuwa na wivu sana. Natoka asubuhi kazini saa 10, wai daradara uende kazini, kurudi kazini saa nyingine saa 3, saa 4, unamkuta mume kasharudi nyumbani. Kwa hiyo ikaniwia vigumu. Mwisho wa siku akaniambia hapana, inabidi utafute kitu cha tofauti ili mradi at least uwe unarudi nyumbani mapema. Hii kuajiriwa hapana. Hata siku kama ukichoka unaweza hata ukapumzika pasipo mtu kujua. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, na nashukuru Mungu nimeiweza.
Kwa hiyo mzee alikuwa kidogo na panic kwamba bwana umechelewa mama.
Yes, alikuwa ana panic sana. Alikuwa ana panic kwa sababu gani? Kutoka Masaki mida saa 11 kazini mpaka ufike, mimi naishi Kijichi, ufike Kijichi inakuwa muda ushaenda, usafiri unakuwa mgumu, foreni nini, muda unakuwa ushaenda. Kwa hiyo nikaona tusigombane, nimsikilize mume wangu anachokitaka ili mradi maisha yaendelee. Diamond, neno la kumpa mi kwanza nampongeza. Nampongeza kwa roho yake nzuri ya kuwasaidia vijana, kuwainua vijana, alafu kisha kusaidia maskini. Nampongeza. Kutoa ni moyo, sio utajiri, kwa sababu wapo wengi wenye mali wanazilalia, lakini kwa kutoa kumpa maskini hawawezi. Lakini yeye kwa moyo wa peke yake anaweza na anawasaidia watu. Kwa hiyo namuombea Mungu ampe uhai mrefu katika kazi zake za hapa na pale. Wale wenye roho mbaya Mungu aepushane nao. Kikubwa ni hicho. Pia na sisi kama anatuona huku tupo Tandika, anisapoti, anipe kazi za makeup kama hizo, kuwaletea viremba, nije kutangaza saluni yangu, niwe juu kama wanawake wengine, kwa sababu ukimwezesha mwanamke mmoja umeiwezesha jamii. Ndio hicho ninachotamani, nipate interview mbalimbali, nitangaze saluni yangu, niwe mkubwa kama wengine, nimiliki magari na majumba. Hicho cha kushukuru. Nasema hivi, nawakaribisha wadada wenzangu waje saluni kwangu. Saluni inaitwa Hadija Makeup and Hair Style Saluni. Waje, niko Tandika na niko vizuri sana sana, nawakaribisha sana. Lakini watu waache fikira potofu kwamba Tandika hamna saluni nzuri, saluni nzuri Sinza, saluni nzuri Magomeni, au saluni nzuri sijui wapi huko wapo watu walipokupo mbele mbele mjini. Hapana, huku watu wapo wanafanya makeup, wanasuka kila kitu na wanasuka vizuri kuliko mjini. Tatizo mjini wanafuata majina alafu kisha wanaborongwa.
Bwana, nashukuru sana dada kwa ushirikiano wako.
Asante, karibuni.
Ukarimu wako mimi nimeupenda sana.
Karibuni sana. Asante sana.
Asante sana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.